Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya jana tulishuhudia mchezo kati ya Namungo FC lakini pia na klabu ya Yanga Sports Club. Mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania ulikuwa ni mchezo wa 28 katika klabu ya Young African, mchezo ambao Yanga Sports Club waliibuka na pointi moja. Waliibuka na pointi moja mara baada ya Namungo kuwalazimisha Yanga draw ya bila kufungana. Huku kwa upande wa Namungo ulikuwa ni mchezo wa 26 na Namungo wakitimiza pointi 36 katika michezo ambayo tayari wamecheza michezo 26, huku Yanga katika michezo 28 wakiwa na pointi 58 na wakiwa nafasi ya pili, na vinara wakiwa ni Simba ambao wameshiriki michezo 25 na jumla ya pointi 61. So kwa Yanga ulikuwa ni mchezo wa 28 na wakapata pointi moja ambapo wakafikisha pointi 58. So mara baada ya matokeo hayo ambayo haridhishi, ni mambo mengi yanazidi ku happen katika mitandao, lakini tukiachana na yapi ambayo yanazidi ku happen kwa sababu ya matokeo ambayo sio mazuri, ni kwamba afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Sports Club Antonio Nugaz amezungumzia tukio ambalo lilitokea dakika ya 74, yani tukio ambalo lilitokea kuanzia dakika 73 hadi 74. Saido Ntibazonkiza akapiga kona na kona ile ikaongezewa makali na Tuisila Kisinda na Yakuba Songne akapachika bao, lakini Renzman tu akakataa bao lile. Ya video nimekuwekea, nadhani na maelezo mengi kwa kina nimekuwekea katika video zilizopita kuhusiana na tukio hilo. Mara baada ya kuposti tukio hiyo, huyu afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz chini ameweka caption akizungumzia tukio hilo kwa kusema hivi: ukitazama kwa ukaribu zaidi, maamuzi ya jana yalikuwa na makando kando sana, ila ni football. Kwamba maamuzi ya jana yalikuwa na makando kando. Nadhani atakuwa anamaanisha kwamba huenda mwamuzi alikuwa upande wa Namungo zaidi, so kwamba anamaanisha maamuzi ya jana yalikuwa yana makando kando, ila ni football. Tukutane Dodoma dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumatano, huku akiwaasa mashabiki wa Yanga wakutane Dodoma dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumatano. Na siku ya Jumatano Yanga Sports Club wanashuka dimbani tena huko Dodoma dhidi ya JKT Tanzania katika mtanange mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania. Mara baada ya comment hiyo, au niseme mara baada ya caption hiyo, na ameweka zile hashtag zao za daima mbele nyuma mwiko. Nakutana na comment mbili hapa. Huyu wanamuita Kidonga JR anasema hivi, mkae kwa kutulia. Aisha wa Wema Sepetu anasema hivi, wewe msemaji unasema kiulaini eti tukutane mchezo ujao, nia yetu ni tufe sisi mashabiki au kwamba unasema kiurahisi rahisi au kiulaini tukutane mchezo ujao, nia yako ni sisi mashabiki tufe au jamani, hiyo ni offside gani? Kwamba anauliza hiyo ni offside gani? Kona ina offside kweli? Ya nahisi labda hiyo mwamuzi wa pembeni au linesman tu alimaanisha kwamba ni offside, lakini hatujajua, huenda ripoti itakuja nyingine ambayo inaelezea tukio hili kwa kina, lakini mimi ninachokijua mimi kama mimi huenda linesman alitafsiri mpira wa Ntibazonkiza ulipitia nje kabla ya kufika kwa Kisinda ambaye aliongezea makali, alafu na Yakuba kuja kupachika bao ambalo hata hivyo lilikataliwa. Lakini ukiangalia video kwa kina ni kwamba mwamuzi wa pembeni ambaye ni linesman tu aliamsha kibendera kabla ya bao kupachikwa. Yaani mara baada ya Saido kupiga mpira hivi akawa ashagundua makosa akaamsha kibendera. So huenda alikuwa sahihi au hakuwa sahihi. Lakini hayo ndo maneno ya afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akielezea tukio hilo, lakini pia na kusikitishwa kwamba maamuzi ya jana yalikuwa na makando kando, japo anasema ni football. Lakini wakutane Jumatano dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania. Una yapi kuzungumzia maneno haya ambayo ameyazungumza, lakini pia na mchezo wa jana kati ya Namungo lakini pia na Young African? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.